Striker wa boli Ateba yuko pale ambaye kaja juzi juzi naye ndo anaanza kuchanganya vizuri.
Yes.
Unaona Jumapili kutakuwa na bahati kwake, ataweza kaibeba Simba kwenye mazingira, sababu ni mshambuliaji na mtaja kwa sababu ni mshambuliaji.
Uzuri ni kwamba tunapokuwa kwenye mechi za maamuzi za kuamua hatima ya Simba, unaweza ukashangaa yule Amini Abdulrazak Hamza ndo akafunga siku hiyo, au ukashangaa Shabalala ndo akafunga siku hiyo, kwa sababu hizi ni mechi za maamuzi. Yes, ni mechi za maamuzi, yoyote anaweza akashinda.
Yoyote yule.
Kama atashinda Ateba ni jukumu lake kufanya hivyo, lakini kwenye mechi za maamuzi wanashindaga watu ambao hukuwahi kuwatarajia kwamba huyu atascore leo, sijui unanielewa. Shangaa Shabalala kascore, sijui unanielewa. Chemaloni kascore, sijui unanielewa. Dibra Fernando Mavambo kascore, umenielewa. Kwa hiyo unaweza ukakuta Simba ameingia hatua ya makundi, mabeki ndo amescore au viungo wakati ndo amescore, sijui unanielewa vizuri ya. Kwa hiyo ni mechi ambazo hazina hatima ya nani afunge. Akiscore Ateba ni jukumu lake kama striker, lakini kuna wakati pia mechi hizi hazina mwenyewe yoyote, kama mechi ile ya Wydad alikuja akascore tu Onana, afu shughuli kaishia pale, sijui umenielewa vizuri.
Hapo papo.
Kwa hiyo usichangae siku hiyo Mutale ndo akascore.
Joshua SGR
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hizi mechi hizi mimi nazijua, sio mechi ya mtu fulani. Au ukashangaa pia mgeni rasmi mwenyewe ndo akafunga.
Yusuf Ali Kagoma,
Anaitwa sisi tumebaki na Kagoma, kuna watu tumewapa Yusufu.
nyinyi mbaki na Kagoma, alafu milioni 30 nimepeleka kule kwa Yusuf.
Yusufu Mkule pia si Yusufu.
Mbona Yusuf kule pia Yusuf. Bwana, wanasema kwamba nyinyi mpo shirikisho lakini mna furaha, yani mnaona ubora wa timu yenu na mpira mkubwa, lakini wale wako klabu bingwa lakini mpira wao ni kama vile wanacheza mashindano ya kawaida.
Sio mashindano ya kawaida, shida kucheza na wafanyakazi wa benki ndio tatizo. Sisi tunacheza na Al Hilal Tripoli, timu ambayo ina mizizi ya kitimu kabisa, na unaweza kuona usajili mkubwa ambao wamefanya. Kumsajili Mabululu ambaye amefanya balaa zito kwenye AFCON, kaka, sio jambo la mchezo mchezo.
Sure. Kabisa.
Lakini wale unaona wamecheza vitu vya sababu huku kuna Wydad Casablanca, kuna RSL Berkane, kuna ASEC Mimosas, kuna Wydad nimewataja?
Mshataji.
Kuna Simba Sports.
Mnyama.
Wydad Casablanca sijawataja, wamesema Berkane, Wydad Casablanca. Hakuna Marumo Gallants kaka.
Kuna CBU.
Kaka, kuna CBE huku timu, yani wewe ile CBE ni sawa sawa nyewe waandishi mmejikusanya naenda kucheza na wale jamaa.
Kuna Gor Mahia huko.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunacheza na timu ambayo kiukweli tunastahili, na ndio maana rais wa CAF Motsepe akasema mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal ndio mechi ambayo ina hadhi ya nusu fainali.
Nusu finali ile game.
Ili waone wao wamecheza bonanza, wanacheza bonanza. Wamekimbia mji hapa. Sio kama eti wamekimbia sijui eti namna gani vipi. Kwanza wamejua uwanja hawawezi, hawana hiyo nguvu. Yaani wako radhi wajae kwenye supu lakini sio kununua tiketi, hawana hiyo nguvu. Lakini pili, wameona kabisa timu ambao wanacheza nayo. Yes, kwa hiyo ndio maana wamekimbia na ndio maana mji umetulia. Vibaka, yaani unaweza kuongea na simu usiku na usikabwe.
Okay.
Vibaka wote wameondoka hapo mji huu. Ndio maana unaona mji umetulia.
Sio kama nyinyi mmewafukuza.
Wamejifukuza, wanauweza uwanja, wanauweza
Ufanyaje? Kujaza au kucheza?
kuujaza, wanauweza. Wameenda kule kwenye kiwanja cha watu 15,000 na bado hawajajaa.
Na jana imeonekana Ally Kamwe naye anasaidia kuuza ticket. Yaani naye ana kimashine kile. Anasaidia saidia kidogo.
Bwana, mambo magumu kweli yale.
Mambo mazito. Ndugu zenu mambo mazito.
Mimi bwana nakerekwa sana na mashabiki wao.
Kwa nini?
Wamekuwa sio watu wa mpira.
Kivipi?
Yaani timu yao ambayo ina ubingwa mara tatu mfululizo, timu ambayo imejaa wachezaji wazuri, umenielewa? Japokuwa ni wazee, lakini japokuwa ni wazee.
Lakini wazuri. Na chama wazuri lakini wazee.
Ni wazee, Chama miaka 37 kaka.
Lakini wazuri.
Ni wachezaji wazee lakini ni wazuri.
Wazuri.
Yes. Lakini sijui kwa nini hawapendi kusupport timu yao. Yaani sijui wana shida gani, lakini hili limesababishwa na viongozi wao pia. Huwezi kuweka big match like wao na Mamelodi Sundowns ukaweka mechi bure. Alafu na kwa pia Hii mechi wangecheza hapa, hata wangepika supu uwanjani, watu wasingekuja.
Kweli?
Nakwambia sisi kuingia bure ni dhambi kubwa mno.
Watu watakuja kumwangalia Prince Dube. Nyinyi Simba.
Ni bora kiingilio kiwe hata buku, lakini nimetoa fedha, nimeingia uwanjani. Mimi na tiketi hapa.
Tayari una VIP yako eh?
Hii hapa tiketi. Sio kadi tu kaka. Yeye akasema yeye.
Yaani kwa hiyo sio shabiki oya oya, si ndio?
Akasema.
Wewe ni mfia timu kabisa. Unachangia maendeleo ya klabu yako ya Simba.
Mtoto wa Mangungu.
Unachangia maendeleo yako ya Mpanzu. Yaani hela Mpanzu wewe unaanza kuilipa.
Umeona? Hii ni tiketi. Umenielewa?
Bwana, tiketi ya Elia Mpanzu tunaiona hapa ya Jumapili.
Hii hapa tiketi.
Hii ndio tiketi ambayo Elia Mpanzu ataingia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Umenielewa? Hii hapa tiketi. Ya 5,000 hiyo.
Tiketi ya 5,000 orange inasoma hapo.
Orange. Umenielewa ndugu yangu? Hii hapa.
Bwana
Kwa hiyo sisi tunajua umuhimu wa kulipia viingilio. Na mpira ni starehe kaka. Na raha ya starehe ni kuigharamia.
hivi
Sasa mimi hata sijuagi wale jamaa wana matatizo gani. Yaani unashindwaje kuja uwanjani ukiwa timu yako imechukua makombe zaidi ya matatu tena mfululizo? Yaani unashindwaje?
unashindwa kuelewa.
Mimi najisikia vibaya, yani ni watu ambao
Oh, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina nani nani.
yani unatuona sisi watu wa Simba, wakina Mzalamu, wakina Pasi Milioni, wakina Mzee wa Saluti, wakina sijui GB 64, wale wanaitwa sijui influencer au influencer sijui, wale mashabiki maarufu wa Simba Sports wakisimama na kuzungumza, wana Simba wanasikia raha.
Hao tosha.
Wakisimama na kuzungumza, wana Simba wanasikia kile ambacho sisi huwa tunawaambia. Kuna wakati hawataki kumsikia msemaji, wanataka kumsikia Kisugu anasema nini kuhusiana na mechi ya Jumapili. Kuna wakati hawataki kumsikia msemaji, wanataka kumsikia Mzalamu anaongelea nini kuhusiana na mechi ya Jumapili. Kwa hiyo ndugu zetu wakina Godi, wakina Mwalimu Yanga wana kazi kubwa mno mno, kwa sababu mashabiki wao wamekuwa ni mashabiki mandazi, mashabiki supu. Umenielewa vizuri? Yaani mimi nakerekwa. Yaani tutoe tu timu na nini, lakini kuna wakati nafika nakerekwa.
Wao kama vijana wanatakiwa wachangie timu yao, si ndio?
Yes, timu yako imekupa ubingwa mara tatu. Umenielewa?
Dunia leo.
Imetoa mchezaji bora nani yes, Aziz Ki, golikipa bora ametoka kwenu.
MVP wa nchi yetu ni Stephen Aziz Ki.
Simba hii ambayo
Golikipa kutoka Coast samahani.
katoka Kosi alikuwa kwao, lakini walikuwa kwenye ubora ndani ya misimu mitatu.
Narekebisha kidogo. Lakini mwaka jana alikuwa wa kwao.
Sijui unanielewa vizuri. Unashindwaje wewe mshabiki kununua tiketi kuisupport timu yako? Lakini bado tunarudi nyuma, chanzo ni viongozi, idara yao ya habari imekosa ushawishi. Believe me my brother.
Unazungumza Ally Kamwe na timu yake wameshindwa
Believe me my brother, wamekosa huo ushawishi. Mimi nakwambia ukweli. Na ndio maana unaona wanatumia nguvu nyingi sana. Sana. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mashabiki wanawaangusha, inaonekana idara ya habari haifanyi kazi. Wanaangusha sana. Watoke huko kwenye mfumo wa bure bure, watusupport timu yao. You know, sisi kaka hatuna makombe ndani ya misimu mitatu. Umenielewa vizuri? Tumekosa kila kitu.
Mmefungwa goli 5, mmefungwa goli 2, mmefungwa moja juzi.
Yes. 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 Mara tatu tumefungwa mara tatu mfululizo na mpinzani wetu wa karibu.
Haijawahi
Umenielewa vizuri? Lakini still Jumapili njoo hapa kwa Mkapa, uwanja unatapika. Unanielewa? Licha ya kufungwa hivyo, nenda kwenye mechi zetu, mashabiki wanajitokeza kwa wingi.
na kiingilio 10,000.
Na kiingilio ni 10,000, sio 5,000, 10,000. Unanielewa vizuri?
Posho ya zege hiyo siku.
Sijui unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo kuna wakati hebu watoke huko kwenye huo ushabiki mandazi, ushabiki supu, watoke. Kuna vitu vya kuiga, kuiga kitu kizuri sio dhambi. Imagine sisi tumeshamaliza VIP Platinum zimeisha. VIP A zimeisha. VIP B ziko 50%, mzunguko uko 50%. Ina maana sisi mpaka kesho jioni tiketi zote ziko sold out. Kaka, hapo hatuna makombe misimu mitatu. Mungu katika nuru ambayo ametupa wana Simba ni kutupatia mtu kama Ahmed. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru jicho ambalo lilimuona Ahmed Ally. Ahmed sio tu msemaji ila ni kipenzi cha wana Simba. Ni msemaji ambaye kwanza anamuheshimu yoyote, anamsikiliza hata kama unatoka Mbwinde umempigia simu, anateka sikio kukusikiliza. Unasema nini? Sio, unanielewa kaka? Sisi watu ambao tumepata nafasi ya kuwa naye karibu tunamjua ni mtu wa tofauti. Na ninakwambia hata mashabiki wa Yanga au wakina Godi Yanga
Yanga, Mwalimu Yanga, sijui Ali Yanga, sijui Mchome.
au hebu nitakata interview hii. Umenielewa? Kuna mashabiki wa Yanga ambao wenyewe wakikaa wenyewe Wanajua yes, Simba Sports imebarikiwa kuwa na msemaji. Yaani hilo halina utata. Hakuna kaka. Yaani hakuna.